Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Recently, the news has been rife with statements from Sergei Lavrov and Zamir Kabulov, two renowned Russian politicians, who said that Taliban's name should be removed from the list of banned groups and emphasized that Taliban hold the power in Afghanistan.
Ni Sergei Lavrov anasema kwamba hapana, hawa Talibani hawafai kuitwa magaidi. Wanaendesha nchi, watakuwaje magaidi hawa watu wema namna hii? Baada ya Lavrov kusema hivyo, Vladimir Putin ndiyo akachochea moto.
Also, President Putin recently commented on this issue and admitted, despite the problems in Afghanistan, a relationship must be established with the country.
Akasema Taliban hawawezi kuwa magaidi. Wale wana control, wanaendesha nchi ya Afghanistan.
There are potential problems. Everybody knows them.
Wale ni watu wema.
It's the matter of relationship with the power regime.
Kuna umuhimu mkubwa wa kujenga nao rafiki, kuna umuhimu mkubwa wa kuwa karibu nao.
We have to build relationships somehow.
Urusi iko tayari kuwasaidia Talibani katika mambo mbalimbali.
Who control the country, who control the territory, who are the power right now in the country.
Wana nguvu,
And we have to be realistic.
wanaendesha nchi yao, wanalinda mipaka yao.
Build our relationships. We are in contact
Kwa nini Urusi isiwe karibu nao?
with many partners in the region.
Urusi ni nchi inayotaka kuwa karibu na watu wema.
The subject of the Taliban government being removed from the list of terrorist groups has different aspects.
Watalibani wenyewe wanapokea habari hizo kwa mikono miwili.
Some of them are
Ndio maana Watalibani sasa wameingia nchini Urusi. Ni picha unayoiona imechukuliwa nchini Urusi wakati wa Talibani wakienda kuonana na Vladimir Putin. Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024. Walioyaongea huko wanayajua wao. Hao ni wawakilishi wa Talibani wako nchini Urusi. Kinachoendelea kati ya Urusi na Talibani ni habari nyingine. Ni katika kipindi ambacho Urusi imesema Marekani inabidi iache kila kitu kilichoko nchini Afghanistani na kuondoka. Haitakiwi kujifanya rafiki wa Taliban. Akiongea katika kongamano lililofanyika nchini Urusi katika mji wa St. Petersburg, Vladimir Putin alisema kwamba kuna haja kubwa ya kuwa na urafiki, kuwa na ukaribu na kundi la Taliban. Alikuwa akiongea na vyombo vya habari, alikuwa akiongea na wakuu wa vyombo vya habari vya kimataifa. Lilikuwa ni kongamano la kimataifa la kiuchumi huko St. Petersburg. Rais Vladimir Putin alisema kwamba kujenga uhusiano na serikali ya Taliban ndio kipaumbele cha kwanza cha Urusi. Ujumbe wa Talibani umeitembelea Urusi. Ujumbe wa Talibani uko nchini Urusi hadi muda huu tunapoongea. Siku zote tumekuwa tukiamini kwamba tunahitaji kukabiliana na hali halisi. Kundi la Talibani liko madarakani nchini Afghanistan. Tunapaswa kujenga uhusiano na serikali ya Taliban, Putin alisema katika mkutano huo na vyombo vya habari vya kigeni, akibainisha hayo wazi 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 wakati ambapo ujumbe kutoka Taliban kama tulivyowaona kwenye picha baada ya video ulikuwa umehudhuria kwenye mkutano huo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema wiki iliyopita kwamba Moscow inapanga kuwaondoa kundi la Talibani kwenye orodha ya mashirika ya kigaidi, mashirika yaliyopigwa marufuku karibu miaka mitatu baada ya kundi hilo kunyakua mamlaka kutoka kwa serikali inayoungwa mkono na Marekani nchini Afghanistan. Wao ndiyo nguvu halisi nchini Afghanistan, Lavrov alisema wakati huo akizungumza wakati wa ziara ya Putin nchini Uzbekistan katika Asia ya Kati. Kundi la Talibani liliteuliwa kuwa kundi la kigaidi nchini Urusi tangu mwaka 2003. Lakini baadaye Urusi imegundua kwamba inachokifanya sicho.
Wengine wanaenda mbali, wanasema kwamba Vladimir Putin kuna kitu amegundua katika nguvu halisi walionayo wa Taliban. Ni katika nyakati hizi ambazo Urusi inazidi kuipa mgongo Marekani, inaizidi kwenda mkabara na Marekani, na anaamini kabisa kwamba Taliban ni wapinzani halisi wa Marekani. Kwa kuwa Taliban ni wapinzani halisi wa Marekani, basi yeye si vibaya kuungana nao ili kuipinga Marekani. Ametoa onyo kwa Marekani, akawaambia wasijifanye wanajenga miundombinu ya Afghanistan, wasijifanye wanatoa misaada nchini Afghanistan. Afghanistan itajengwa na Urusi. Afghanistan itajengwa na China. Itajengwa na Urusi kwa kushirikiana na China na si Marekani wala nchi za Magharibi. Hatua hiyo inaweza kuongeza zaidi diplomasia kati ya Urusi na Afghanistan, lakini itashindwa kutambuliwa rasmi serikali ya Taliban na kile inachokiita Imarati ya Kiislamu ya Afghanistan. Tangu kuchukua madaraka, mamlaka ya Taliban imetekeleza aina kali ya sheria ya Kiislamu ambayo inawapiga marufuku wanawake kutoka vichwa wazi bila kujistiri nchini humo. Mkuu wa majeshi ya Marekani nchini Afghanistan alidai mwaka 2018 kwamba Moscow ilikuwa ikitoa silaha kwa kundi hilo, shutuma ambazo Moscow ilikanusha kwa wakati ule. Moscow ilikanusha kipindi hicho kwamba haitoi silaha kwa Taliban, lakini kwa kinachoendelea sasa hivi yaonekana hawa watu wamekuwa na mengi sana nyuma ya pazia. Wamekuwa wakisaidiana chini kwa chini. Ikumbukwe kwamba Urusi yenyewe ina historia ngumu sana na Afghanistan. Umoja wa Kisovieti ulipigana vita vya muongo mzima vya miaka 10 dhidi ya wapiganaji wa msituni wa Mujahidina. Hiyo ilikuwa na katika miaka ya 1980. Umoja wa Kisovieti ulipigana ili kuunga mkono serikali inayoungwa mkono na Kremlin ambayo ilikuwa hatarini kusambaratika. Matokeo yake tunayajua. Nilishayabainisha kwamba ilibidi Urusi akimbie kutoka nchini Afghanistan. Ilibidi Umoja wa Kisovieti ukimbie kutoka nchini Afghanistan baada ya miaka 10. Sio Urusi peke yake iliyokimbizwa kutoka Afghanistan. Hata Marekani na NATO yake. Baada ya miaka 20 NATO wakiwa nchini Afghanistan, lengo lao likiwa ni kuitokomeza kabisa, kuipoteza kabisa Taliban. Walishindwa, wakaweka serikali wanayoipenda wao madarakani, wakakimbia kutoka katika nchi hiyo. Ni serikali hiyo hiyo iliyowekwa madarakani haikudumu, ikapinduliwa, na mpaka leo hii Taliban ndiyo wanaoiongoza Afghanistan. Zama hizi mpya zitaleta jambo jipya. Ni zama ambazo kama tulivyoona Urusi imesema haishindwi kutoa silaha kali kwa nchi nyingine duniani ili kufanya mashambulizi katika nchi za Magharibi. Je, hili linaweza kufanyika nchini Afghanistan? Ni suala la muda. Tusubiri tuone. Afghanistan kapata mshirika wa kuaminika.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.